Upo wizi wa maji. Ni ngumu sana kuyazungumza haya, lakini upo wizi wa wazi wazi wa maji. Haiwezekani mkurugenzi wa mamlaka ya maji anakwambia hapa kunapotea 40% ya maji. Sasa kama kunapotea 40% ya maji, hebu nipitishe nikaone basi haya mabwawa ya samaki. Lakini kiukweli vipo baadhi ya viwanda, vipo baadhi ya mahoteli makubwa wanatumia maji pasipo kulipia, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna mahoteli pamoja na wenye maviwanda wengine wakubwa, na hata pia watumiaji wengine wakubwa ambao sio wafanyabiashara lakini wana matumizi makubwa, lakini hawatambuliki. Kwa hiyo haya yanaonekana kama ni maji potevu, haiwezekani. Na hii sio kazi ya waziri tu peke yake kwamba nije Arusha eti nije zangu wapi nikakabilia. Hili ni jukumu letu sote ndugu zangu. Wapo baadhi ya watumishi sio waaminifu ambao wanashiriki. Niliwahi kuliona hili jambo, ninakumbuka nilikuwa Musoma. Wanazungumza pale sio nini na nini, nikasema ngoja niingie mtaani. Nimeingia mtaani, yani kuna kijana maalumu, yani yeye anawaunganishia watu, wanachukua pesa mtumishi, alafu mamlaka kule hawajui kama huyu ni mteja wao.